Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Mwanamuziki Harmonize kutokea Tanzania, star Bongo Flava huyu, mwaka 2022 kwake umeanza vyema baada ya kuweza kutoa tuzo tatu TMA Tanzania Music Awards zilizo kuandaa tuzo hizi za Tanzania, naye akaibuka na tuzo tatu. Lakini mwaka 2022 kwa Harmonize umekuwa na majanga kidogo, hana furaha kwa sababu huyu bibie Kajala Frida mwenye shepu aina yake, sura aina yake, rangi aina yake, anampeleka puta sana Harmonize. Tunafahamu ya kuwa Harmonize siku za usoni ametoka kuachana katika mahusiano yake na bibi Brianna, huyo ni Mwaustralia, mwanadada mzungu huyu. Sasa Harmonize ameweza kutoka kwenye mahusiano yake hayo na mzungu ambayo hajadumu muda mrefu. Sasa kilio chake kikubwa ni kuweza kutaka tena kurudiana na mwanadada huyu Kajala ambaye siku za nyuma pia aliweza kuwa naye katika mahusiano. Sasa ukiachilia mbali tuzo hizo za Harmonize, Harmonize amekiri ya kuwa hana furaha kabisa, hana hata uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jinsi alivyosema kwamba furaha yake yote ipo kwa Kajala, afya yake yote ipo kwa Kajala na yupo tayari kuweza kufanya kila kitu kuweza kumpata tena bibi Kajala. Hivyo Harmonize tunafahamu ya kuwa ameendelea kuomba msamaha katika mitandao ya kijamii na hata kufikia hatua kuweza kuwatuma watu kwenda kwa bibi Winifrida Kajala kuweza kumtaka msamaha, lakini ndio kwanza bibi Kajala haonyeshi ushirikiano wa aina yoyote wala haonyeshi kushtuka. Ndio kwanza yeye anaendelea kutupostia klipu zake akiwa gym akituonyesha mwili wake unavyozidi kuwa mnono. Kwa hakika Harmonize inabidi aupige mwingi sana. Sasa wadau kibao ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na Kajala, kitendo cha kuweza kumkaushia Harmonize. Harmonize amekuwa akiomba msamaha mara kadhaa, akiweza kununua maua, akiweza kutuma watu kwenda kwa Kajala, akiweza kufanya vitu vingi sana. Pia tumeweza kushuhudia ile picha ambayo jamaa mmoja aliweza kuichora picha Kajala, Harmonize aliweza kuinunua picha moja tu kwa shilingi 200,000. Lakini bibi Kajala bado mpaka sasa hajaonyesha ushirikiano wote zaidi ya kuweza kukesha gym na kuendelea kutengeneza mwili wake uweze kukaa poa sana. Sasa Harmonize leo tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Harmonize ameweza kufanya jambo lingine tena. Sasa ameweza kufanya jambo kubwa hili katika kuendeleza kumtaka msamaha bibie Kajala, kwa sababu huko nyuma aliweza kumkosea pakubwa, aliweza kumkosea bibie Kajala. Sasa anaomba msamaha. Sasa ameshafanya vitu vingi, alishanunua maua akapeleka, akakataliwa mpaka yakakauka. Alishawahi kuwatuma watu waende kwa Kajala, lakini bibie Kajala hakutaka ushirikiano wote. Lakini sasa Harmonize safari hii ameamua kumnunulia gari bibie Kajala, gari aina ya Range Rover hii hapo. Bei yake sokoni ukiulizia, bei yake inatisha, bei yake ni ya moto kwelikweli. Lakini ameweza kuinunua gari hiyo na kuweza kuipaki nyumbani kwake na bado kuendelea kumwomba msamaha kwamba bwana Kajala, ukirudi nimekuandalia usafiri bebi wangu huu hapa, naomba unisamehe makosa yaliyopita tusahau, basi tuendelee kuijenga familia yetu. Lakini pia aliweza kumwahidi kwamba Kajala akikubali tena kurudi katika mahusiano yake yeye na Harmonize, Harmonize atamfanya Kajala kuwa kama meneja wake kwa sababu amemsifu Kajala ni mwanamke mwenye akili sana. Sasa Harmonize leo amenunua gari, yote ni katika safari yake kuweza kuomba msamaha. Je, wewe mdau wa habari unaonaje kwa safari hii mpaka amenunua gari? Je, huenda akasamehewa ama Kajala anaweza bado akaendelea kukaa kimya? Hebu niandikia maoni yako chini. Wewe unaonaje kwamba Harmonize mpaka hapa aliweza kufikia mpaka ananunua gari kwa ajili ya kuomba msamaha? Je, ni kweli anaweza akasikilizwa? Niandikie maoni yako chini afu mimi nitapita nayo hapa studio. Lakini pia nikusisitiza kama mgeni kwenye channel hii hapo, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, alama kengele, au utabonyeza pia utagusa alama button down.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.